Yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Elmando. Leo tumepata bahati ya kukutana na DC wa Instagram Mwijaku. Tupige story mbili tatu kuhusiana na kazi yake ya utangazaji, lakini na mambo mengine. Kwanza mimi nimpongeze DC kwa shughuli aliyoifanya kwenye mikoa ya Sumbawanga, Tabora pamoja na Mwanza kwenye kuhamasisha Fiesta. Mwanangu, ilikuwa ni babu kubwa sana. DC, hongera sana.
Wanavyosema, unavyoambiwa creativity with the impact.
Ndio hiyo.
Yani fanya creativity afu una measure impact. Umeona sold out Sumbawanga, sold out Tabora, sold out Mwanza. Mpaka viongozi wa ZFRA kule wanakuja watu wasiendelee kuingia. Hatari.
Hongera sana mzee wangu.
Hatari.
Hivi niliona mjadala kidogo, watu wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii, wanadai Mwijaku analipwa the way anavyofanya kazi jamani, lakini
Kiukweli katika watu ambao wanalipwa mshahara jamani, nisiwafiche. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Josefu analipa. Narudia tena, Josefu analipa. Na sio kulipa kwako kama pangu pakavu, analipa kweli kweli. Analipa kweli kweli, mshahara unaingia kwa wakati. Kwanza per diem za kule tunazolipwa ni ndefu. Per diem tunazolipwa mkoani ni ndefu. Ndio maana unaona kila mtu anapenda kuwepo katika historia. Per diem tunazolipwa ni ndefu mno, mamilioni ya fedha.
Niliona hamtaki kuja hata da kabisa.
Usema mida nimerudi utafikiri mgeni, mwezi mzima nimeupoteza mkoani, mwezi mzima. Sasa ndio nimerudi da, naiona da mpya. Yaani da mimi sasa hivi naiona mpya da.
Okay.
Ndio nimeingia sasa hizi.
Sawa. Mwamko, yes, mwamko huo unaonaje wa Fiesta mwaka huu?
Fiesta lakini unaona inavyoenda vizuri.
Watu walihisi kwa sababu imestop kama miaka kadhaa, wanahisi labda itakuja imeyumba nini.
Nimekuja kugundua Fiesta sio wasanii. Yaani brand yenyewe ya Fiesta, neno Fiesta ni brand ambayo tayari kila mtu anapenda kuwa kwenye historia.
Kuwa ndani.
Kwa sababu zamani nilikuwa nawaza Fiesta ni wasanii. Nakumbuka kipindi cha nyuma ilikuwa Fiesta, baadaye nimekuja kugundua Fiesta ni entity, ni lidubwasha ambao likisema mwaka huu ulipo Fiesta kila mtu anatamani kuwepo kwenye Fiesta.
Yeah. Hata wasanii wenyewe.
Hakuna msanii asiyopenda kupanda kwenye jukwaa la Fiesta. Ndio maana unaona mimi na nyimbo yangu moja nimeperform Mwanza. Mwanza nimeamsha Mwanza, mimi ndio msanii nilopanda kwenye stage nikashangiliwa. Mikono juu. Kaka huyo, kaka huyo. Bwana Mwanza ilikuwa Mwanza ameniheshimisha.
I say.
Bwana ukiwa msanii la.
Sasa kwa hiyo kwa imehusiana hivyo na Mwambino. Mwambino watu wanajua ni Diamond, na ili umemwimba Mwambino, watu wakajua umemlenga Diamond.
Ni kweli? Kwani unasema kwani nani? Si yeye? Ni kweli, lakini performance niloifanya Mwanza na nyimbo yangu, kwa sababu nimekuja kuambiwa Mwambino mwenyewe ni shabiki wa nyimbo yangu. Hakuna mtu asiyopenda wimbo wangu. Kwenye gari yake, kwenye ile nini ile second hand ile Rolls Royce, masaa yote inapigwa tu kaka huyo.
Mbona hajamtumia kupost?
Kaka nisha, sasa mimi sitaki kitonga. Mimi nataka niwe mkubwa mwenyewe. Ndio maana sitaki, nilikuwa sitaki msanii anisupport.
Okay.
Nataka nionyeshe ukubwa wangu. Sio msanii unatoa nyimbo unaweza kuomba cover yangu, cover ya nini? Fanya muziki mzuri uende mjini. Kwa sababu nyimbo hiyo hatari.
Okay, sawa. Fiesta imevumbua vitu vingi sana, na moja sitaki tukiongelea sana au utakijibu vipi wewe, imemwibua tena watu walikuwa hawajui bwana kwamba babake Ommy Dimpoz yuko Sumbawanga, ni dereva bajaji na vitu kama, lakini Mwijaku kaliibua hili. Ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kimeibuka sana mwaka huu, na nahisi Ommy Dimpoz katika miaka ambaye alipaniki sana baada ya kumwona babake ni mwaka huu, na vyote alisababisha Mwijaku.
Ukisema nimesababisha mimi unakosea, unajua. Of course, mimi Ommy Dimpoz rafiki yangu, mshikaji wangu. Na kone hili mimi mwenyewe yule mzee alinipigia simu kama kijana wake. Mimi hata nikiwa dao kule mzee alinipigia simu. Mwijaku uko wapi? Vipi bosini? Haya bwana kusikiliza. Kwa ni mzee ambaye toka amejua mimi ni mtu wa Kigoma amekuwa akinipigia simu kama vile mimi mwanae. Kwa ni kama mtu ambaye ananilea, yani kimawazo. Kwa ni alivyosikia nipo Sumbawanga akanipigia simu, naomba tuonane. Kwa mimi kumuona ni furaha yangu ile, nikaanza kumshika miguuni mule, ni furaha yangu yani nimeona mzee kafunga safari, nipo Sumbawanga kafunga safari kaja hadi uwanjani, ni mahaba kaonyesha. Sasa mistake niliyofanya nafikiri nilivyo share Ommy ikawa imemkwaza kwa namna moja au nyingine. Na ndio maana nilimuomba radhi, nikamwambia bwana tuvumiliane na kuomba radhi ndugu yangu Ommy kama nilikukwaza. Sikujua kama atakwazika. Mimi nilikuwa nimefanya vile for fun. Kwa sababu ni mzee ananipenda na mimi nampenda. Kama nilivyoshare picha ya baba yangu, mimi nimemvisha kikofia cha Christmas, nilishare naye kwenye ukurasa wangu. Nikasema my dad amekuja mjini, kwao nimempokea, nimempeleka nyumbani, nikamvisha kikofia. Ilikuwa for fans.
Yes, sio kwa ajili ya kumsema kumwataki
Mimi katika watu ninaowapenda yule mzee nampenda na mwanae. Unajua kama Ommy Dimpoz ana dada yake Tabora, Sumbawanga, nimeona naye, lakini sio si, kulikuwa hamna haja ya kushare. Lakini tumeongea, ananiita kaka.
Eka Mwijaku vipi ukienda da hivi 1 2 3 4 5 hivi nimeshamaliza shule nafanya shughuli hivi na hivi. Yaani ninaongea as a brother and sisters. Kwa hiyo nikaona kwa sababu mwanzo amechukiza nikasema hizi basi nisishare. Lakini mimi nilifanya for the love ya mzee, sikufanya kwa nia mbaya. Ndio maana baadaye nilitumia ukurasa wangu nikamwomba radhi kama amechefukwa, nikamwomba radhi.
Sawa. Mwijaku, moja ya matukio mengine pia ambayo imetokea, tumemwona kwa mara ya kwanza Rayvanny ameperform Fiesta bwana, mikoa miwili, Sumbawanga pamoja na Tabora. Ingawa Mwanza hakwenda na lakini Mwanza tukamwona Alikiba pia ameenda. Tunataka ushare kidogo experience yako ya kufanya kazi na msanii kama Rayvanny ambaye labda walikuwa wanahisi yuko upande wa pili na sasa hivi yuko free.
Ngoja nikwambie, unajua usijisahaulishe, Rayvanny alikiri kwa maneno yake. Hakuna Babu Tale, hakuna Mkubwa Fella, hakuna sijui Mwambino, hakuna nani aliyeweza kumfanya awe maarufu, awe star. Kwa kinywa chake alikwambia Fiesta imenifanya mimi kuwa maarufu. Hizi zingine ni kelele za njaa tu watu. Mimi nimemshika mkono. No, kumshika mkono ndio kumtoa mtu. Sasa mimi leo nimekushika mkono, nimekurukisha hapa, ndio nimekutoa. Kwa hiyo mwenyewe Rayvanny alikiri kwa maneno yake kwa bwana, mimi Fiesta ndio imenifanya niwe Rayvanny. Fiesta niwe Rayvanny, na tumemwona amekuwa Rayvanny kwa sababu ya Fiesta. Na kila mtu alikiri hilo. Yeye baada mwenyewe kusema. Kwa hiyo hata ujio wake wa Fiesta mimi sikushangaa kwanza. Mimi ningeshangaa Rayvanny angesema ana perform Fiesta afu ana perform kikawaida. Ningeshangaa. Yaani aje perform Fiesta kama msanii mwingine ana perform kawaida, ningeshangaa. Na ndio maana niliona umuhimu wake baada ya kuperform Fiesta kiutofauti. Mikoa yote aliingia na creativity. Alifanya ubunifu wa hali ya juu na ubunifu ambao ulikuwa unakula mamilioni ya pesa. Anakuambia Sumbawanga ametumia milioni 15. Tabora ametumia zaidi ya milioni 20 kulidecorate gari lile, Scania lile, kulifanya ndani, kuweka vitanda, kulikata container. Unajua container moja futi kama lile, container moja ni zaidi ya shilingi milioni 16.
Yes.
Lile container milioni 16.
Lenyewe.
Alafu akalikatakata, akalitoboa toboa matundu kama matatu manne. Angalia thamani gani hela aloweka pale.
Hela nyingi.
Hela nyingi. Na ndio maana kwenye tamasha la Fiesta hata wasanii wanaheshimishwa. Acha tu pesa kubwa wanaopewa, ghali nyingi, lakini wao wenyewe wanachukua pesa wanarudisha kwenye
Kwenye kazi yao. Lakini watu wanahisi labda malipo ya Rayvanny yana deserve vile vitu alivyofanya au alikuwa anafanya vipi?
Unajua muda mwingine kwenye tamasha la Fiesta unakwenda kutengeneza brand yako, unakwenda kuonyesha ukubwa namna gani wewe ni mkubwa. Huwezi kuwa mkubwa unafanya vitu vidogo vidogo. Ili msanii uwe mkubwa, fanya vitu vikubwa. Kwa alichokifanya kwenye Fiesta, anawaonyesha watu mimi ni msanii mkubwa. Na kama msanii mkubwa, matendo yangu makubwa, matukio yangu makubwa. Ndio maana umeona kaingia na gari lile pale pa pa fanya hivi. Kwa pale anaonyesha kwa yeye ni msanii mkubwa. Kwa hiyo pale usiseme eti anaonyesha ulimwengu kuwa mimi ni mkubwa. Mtapomuona kwenye matukio makubwa makubwa, sijui BET huko sijui wapi, ili mjue yeye ni msanii mkubwa lazima muhusishe na matukio makubwa.
Kwa unataka kuniambia the way Fiesta ilivyomtangaza Rayvanny kwa mikoa miwili tu huenda imebeba miaka yote wakati uko Wasafi.
Sio hajawahi.
Mwijaku, nashukuru sana baba, asante, nakupenda.
Naam mama. Nashukuru, nikushukuru mama. Mama ananipenda. Mama unanipenda sana. Basi naomba wasalimie Ulaya.
Ndo
Waambie Ulaya na mimi wanitafutia hata visa nije.
nitakutafutia Uingereza, unakuja mara moja, wiki moja, wiki mbili, na kutreat haswa haswa.
Nije Uingereza mara moja. Nije nitoe mkosi. Nashukuru mama. Nasubiria invitation yako.
Lini?
Anytime mama, anytime, anytime.
Please, December. What about December?
Naam. Shout out bro.
Definitely. Perfect one. I like December. I like December. I like December. Do something.
Okay, don't worry.
I beg you. Do something.
Okay, I will.
Do something.
Definitely I will.
I'll be waiting for your invitation.
What you say? You say I beg you.
Hey, I have to be there.
You don't become Niger.
Okay.
Really like it. Do something.
Okay, my brother. Okay, my brother.
I love you, madam.
I love you too.
I love you so much.
I love you so much. Yeah, okay.
Thank you. Enjoy your time.
Okay.
Kabla tujaendelea, nani tena?
Hawa ni matajiri wametoka Ulaya. Hawa ni matajiri wametoka Uingereza, wamefunga safari kuja kupiga selfie na mimi. Matajiri wametoka Ulaya.
Yako.
Nakwambia kuomba picha na mimi, matajiri wametoka Ulaya.
Piga selfie tu.
Na hapo ameniambia anani-invite wapi?
London. London nimesikia mwenyewe.
Umesikia mwenyewe anakwambia definitely December you have to be there.
Na Nigeria pia. Huyu ni mama wa Nigeria.
Yule mwenzio wa Nigeria au mwenzio wa
Okay. Sawa, tuende kwa swali letu. Unahisi the way Fiesta ilivyomtangaza Rayvanny kwa mikoa hii miwili na the way ubunifu ulivyofanyika ndo mara ya kwanza unafanyika Tanzania. Unahisi ni miaka yote waliokaa Wasafi ni Fiesta imefanyika sehemu mbili tu?
Na Rayvanny ameonyesha kuwa Tamasha yote alikuwa anafanya kule, alikuwa anafanya mabonanza. Anakwambia show ndio hii hapa.
Hivi kwa nini Rayvanny kawekeza kiasi kikubwa hivi?
Oh, show kubwa shehe. Unaposema unapanda kwenye tamasha la Fiesta unaangaliwa duniani. Huwezi kuamini mimi nyimbo yangu imeingia Billboard baada ya kupanda kwenye tamasha la Fiesta. Unapopanda unapata nafasi kuperform kwenye Fiesta, ulimwengu na kuangalia watu wa BET, sijui nani, awards zote, ma awards wana focus pale, wanaangalia yule kafanyaje, ka perform vipi, kafanyaje, kaingia wapi, wanakuangalia kule.
Okay. Wewe unataka kufanya nini kwenye muziki? Unataka uende kwenye tuzo gani?
Ah, mimi lazima mwaka huu nichukue BET. Sasa wewe si Mungu. Wewe unaguna, wewe Mungu.
Mimi sio Mungu wewe.
Ah, wewe ni Mungu. Unaguna wewe Mungu. Manake si umeguna. Basi wewe Mungu.
Okay, sawa. Mwijaku, tukiendelea na Fiesta, kwanza tukupongeze pia, kama narudia tena kwa mara ya pili, umefanya kazi kubwa sana, watu wameiona kazi ambayo umeifanya. Lakini pia wakati huko Mwanza tuliona umeshare picha na Alikiba wakati huko jukwani, lakini baada ya kuperform, kwa sababu Alikiba ni mmoja wa wasanii ambao walifanya vizuri Fiesta Mwanza, hatukuwa natoka share hata chochote, sijui ulirizika au kurizika.
Ndio. Ah, sasa pale kwenye show ya pale kulikuwa na ushindani pale. Kumbuka na mimi nimeperform. Umeshapata eh? Yeye ka perform na mimi nime perform.
Umeperform.
Japo yeye kanizidi, lakini kidogo nilikuwa naeka ukiburi kiburi. Na mimi, lakini kiukubwa Alikiba alifunika.
Yeah.
Alifunika mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, alifunika. Na ndio maana akaniambia Mwijaku, kwa sababu umeingia kwenye kuimba, naongea na Yogo. Producer Yogo akutengenezee beat ufanye nyimbo moja kali nitakuandikia.
Yeah, atakuandikia.
Yeye mwenyewe akaniambia ataniandikia, nitafanya nyimbo na producer Yogo.
Okay.
Kwa hiyo watu mkae mkao wa kula. Tunasubiri tu producer Yogo arikave. Si unajua yupo kwenye changamoto ya mzazi mwenzie kishaolewa, kwa hiyo tunasubiri arikave.
Okay.
Akikaa vizuri tunaachia mzigo.
Okay, Mwijaku.
Ala.
Sasa watu wanajaribu kuuliza wewe una ushikaji na wasanii wakubwa wote. Hakuna hata msanii aliyoposti ngoma yako, kwa nini?
Mimi nilichoomba kitu cha kwanza sikutaka mimi ngoma yangu wazipost. Ni kuwataka ngoma yangu iende yenyewe. Ili kuwa msanii mkubwa. Ushamwona Dr. Dre anatoa nyimbo anaomba msanii ampush.
Sijaona.
Au ushamwona Alikiba anatoa nyimbo anakuomba umsupport. Wewe mwenyewe kwa mapenzi yako post. Kwa mimi ni msanii mkubwa, nyimbo ya kwanza ile ni kuwataka watu waone. Kaka huyo, kaka huyo, kaka huyo, kika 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 kika, kaka huyo. Hatari, goma lile usichezee.
Labda collab na Bile Voba.
Ah, bado msanii mdogo ule. Huwezi kufanisha msanii anapayuka tu. Unatakiwa uimbe maneno yasikike. Mimi sipayuki, naimba.